Hii ni Mkupa TV. Hakikisha unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kuwa mtu wa kwanza kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kulike Mkupa TV kwenye ukurasa wa YouTube.
Zinazotokana na mazao yanayouzwa nje zimeongezeka kutoka shilingi dola bilioni 2.1 mpaka kufikia dola bilioni 5. Lakini hii inatokana na nini? Kwa mfano, korosho wakati serikali ya awamu ya sita inaingia madarakani ilikuwa inazalishwa tani 210,000. Mwaka jana zimefika tani 750,000 korosho. Hiyo inasababisha sasa wakulima wengi waweze kulima korosho kwa sababu wanaona kuna tija. Na sisi kama Benki ya Maendeleo ya TADB tumeendelea kutoa mikopo katika sekta hizi zote. Na wakati mwingine sisi kama Benki ya Maendeleo ambayo kazi yetu ni kuchagiza, tunaziambia hizi benki zingine zitoe mikopo, na wakati mwingine tunazikopesha fedha za muda mrefu ziweze kukopesha. Sasa kutokana na ambacho benki imekuwa ikifanya, labda nitoe tu pia mtandao wetu kwamba wakati Mheshimiwa Rais anaingia madarakani tulikuwa na ofisi tatu za kanda. Kwa sasa tuna ofisi nane za kanda na tuna ofisi tatu za mikoa. Na hiyo imesababisha kuweza kuwafikia wakulima wengi zaidi. Tulikuwa tumekwisha toa mikopo takribani kwa wanufaika zaidi milioni 1 na laki kama sita. Sasa hivi tumeshafikia wakulima milioni 1, milioni 2 na laki sita. Kwa hiyo zaidi ya wakulima milioni mbili, milioni nzima wamefikiwa katika kipindi hiki. Na hao ni wale ambao tumewapatia mikopo ya moja kwa moja. Lakini kuna wakulima zaidi ya 659,000 ambao tumewafikia kupitia kwenye mabenki mengine, yaani kupitia kwenye lile dirisha letu la dhamana. Sasa kwa sababu ninatoka katika tasnia ya kibenki, naweza nikaongea sana juu ya sekta ya kilimo alafu mkashindwa kuunganisha jinsi ambavyo benki au kilimo kimeweza kuchangia ukuaji wa mabenki na jinsi ambavyo mabenki yameweza kuchangia ukuaji wa uchumi. Mheshimiwa Rais alipoingia madarakani, kama mtakumbuka, aliweka shilingi trilioni 1 kama stimulus package Benki Kuu ya Tanzania, ili fedha hizi ziende zikakopeshe wakulima kwa riba nafuu, na akaiagiza Benki Kuu ya Tanzania ikopeshe kwa asilimia 3 ili na yenyewe mabenki yanapokwenda kukopa yakopeshe chini ya single digit. Wakati ule mabenki yalikuwa yanakopesha wakulima asilimia 20 mpaka 25. Kwa hiyo kwa kutumia ile trilioni 1 ambayo mabenki yalienda kuikopa Benki Kuu, yalisababisha mikopo ambayo imetolewa katika sekta ya kilimo kuongezeka kutoka shilingi trilioni 1.3 wakati anaingia madarakani, mikopo ilikuwa imetolewa katika sekta ya kilimo mpaka kufikia trilioni 5.8. Huo ni ukuaji mkubwa sana, na ndio maana umekuwa mkiona kwamba uchumi wetu umekuwa unaendelea kuongezeka. Kwa nini? Kwa sababu ukiweza kuanza kukuza uchumi kupitia sekta ya kilimo ambayo ndio inayogusa maisha ya Watanzania wengi, automatically utaona uchumi wako unaweza kuinuka. Na wale ambao mnafanya takwimu, nataka niwapatie takwimu chache zinazoweza kuthibitisha kwamba uchumi wetu umekua sana kwa muda huu mfupi. Na ni kwa sababu sekta ya kilimo ndio iliyoguswa zaidi, na kupitia kwa Benki ya Maendeleo ya Kilimo TADB kutoa mikopo, tunaweza kuona kwamba sisi tunajivunia uchumi wetu umekua. Moja ni jinsi ambavyo mabenki yamekuwa yakikua. Mheshimiwa Rais alipoingia madarakani, mikopo yote iliyokuwa imetolewa ilikuwa ni trilioni 18.1. Mpaka kufikia mwaka jana mikopo iliyotolewa ni trilioni 44.7. Lakini ukubwa pia wa mabenki, wakati Mheshimiwa Rais alipokuwa anaingia, yani wanasema mali, total asset kwa kizungu, ilikuwa ni trilioni 34.69. Mpaka mwaka jana mali zote za mabenki ilikuwa ni trilioni 77.70. Hiyo ni sawa na ukuaji wa asilimia 124. Sasa unaweza kaangalia kwamba ni nini kilichosababisha mabenki kwa muda mfupi hivi yakaweza kukua kutoka shilingi trilioni 34.69 mpaka trilioni 77.70.
Ni kwa sababu Mheshimiwa Rais aliweka msukumo mkubwa sana katika sekta ya kilimo ambayo ni sekta ya uzalishaji, na ikafanya ikachachuza uchumi, na ukaona kwamba sekta zote sasa zinakuwa, na ndio maana mabenki yanakuwa. Faida, mabenki yalikuwa yanatengeneza faida ya shilingi bilioni 397 pekee wakati mwaka 2021. Mwaka jana mabenki yametengeneza faida trilioni 2.23, ni ukuaji wa asilimia 470.
Hii ni Mkupa TV. Hakikisha unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kuwa mtu wa kwanza kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kulike Mkupa TV kwenye ukurasa wa YouTube.